Juzi kumeibuka maswali mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Mwijaku. Guys, hapo utakuwa unafahamu kwamba juzi Diamond Platnumz alikuwa anazindua Wasafi Festival. So wakati alikuwa anazindua alizungumza mambo mengi sana. Moja kati ya kitu ambacho alikizungumza na kikamake headline ni kuhusiana na Diamond Platnumz siku moja kuwa tajiri mkubwa duniani na Afrika nzima na Tanzania, yani awe tajiri mkubwa duniani. Sasa kama kawaida, chawa siku zote waga akae kimya. Mwijaku akaja kuandika katika mtandao wake wa X ambao kwa sasa hivi ni Twitter, akaichukua hiyo posti akahamishia katika mtandao wa Instagram, akaandika hivi: ila Mwambino fara sana, eti ndoto yake kubwa kuwa tajiri namba moja duniani. Sasa hapo ulipo hata asilimia 40 wa utajiri wa Vunja Bei haujafikia, alafu unaitaka namba moja duniani. Jifunze kwa Vunja kwanza, miliki nyumba na mali kwa jina lako kama Vunja Bei, ndio uwaze huo utajiri, hacha huo utoto pumbavu. Sasa Mwijaku akaandika hiyo posti. Sasa inaonekana jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz alimind, yani amemind kabisa, inaonekana kwamba hiyo posti ya Mwijaku imemtouch. Sasa akaja kwa upande wa comment Diamond Platnumz hapo hapo kwenye hiyo posti ambayo ameiposti Mwijaku akaandika hivi: Diamond, cha kwanza usikubali kujikatia tamaa kwenye maisha, kila kitu kinawezekana, muamini Mwenyezi Mungu na anza kuifanyia kazi ndoto yako. Cha pili, mkaribishe tajiri wako popote unapoamini wewe, tufanye naye mdahalo wa live kwa kuonesha nani anamiliki nini na nini, ana biashara gani, zinamuingizia kiasi gani na benki ana kiasi gani, ili iwe funzo kwa wengine. Sasa hii imemake headline na Diamond Platnumz na kuonyesha kwamba yeye ana kiburi cha pesa nyingi sana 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 sana. Baadaye Mwijaku akaja kutweet tena akaandika hivyo hivyo, akatweet kupitia mtandao wa X ambao ni Twitter, akaileta moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram kupitia akaunti yake ya Mwijaku, akaandika hivi: nani tajiri kati ya Mwambino na Vunja Bei? Financial Institution ndio muda wenu wa udhamini hapa, tarehe 29 mwezi wa 9 2024. Yaani wanasema mwezi huu tarehe 29 waweze kuongea, waweze kujua kwamba nani ambaye anamiliki kitu kikubwa sana. So akasema nimeshaandika proposal ya mdahalo kati ya Mwambino na Vunja Bei na nahitaji makampuni matatu ya udhamini yatakayoweka pesa milioni 1000 na mdahalo utakuwa live kupitia Crown FM na Wasafi FM. So akaika pale kupiga kula, akaika kati ya Dar es Salaam na Mwanza. Dar es Salaam ikapata asilimia 80, Mwanza ikapata asilimia 20. So tarehe 29 mwezi wa 9 2024 tegemea mdahalo wa Diamond Platnumz pamoja na Mwijaku. Sasa na Vunja Bei ambao wanashindaniwa. Sasa Diamond Platnumz ukizingatia yeye kwa siku anaingiza mtonyo mrefu sana, na sekunde moja Diamond anaingiza shilingi 6,000. Sasa sijajua mimi kwa nanilia anaingiza shilingi ngapi, maana Diamond kwa wiki anaingiza milioni 55. Sasa sijajua kwa Vunja Bei kwa sekunde moja anaingiza shilingi ngapi, I don't know. So tutakuja kujua hiyo tarehe 29 mwezi wa 9 ambao ameandaa. Lakini kitu ambacho kimemake headline sana kuhusiana na Mwijaku kumtukana Diamond Platnumz, Baba Levo imekaa sana kumuita pumbavu. Anyway, tarehe 29 mwezi wa 9 guys, tutajua nani ambaye ana mtonyo mrefu sana. Don't forget for subscribe BM36. Mimi naitwa BM36 man. Wa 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 wa.